DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Dunia Yetu Leo Mchana itaanzia nchini Kenya, huku Rais Uhuru Kenyatta amemtaka makamu wake kujiuzulu iwapo haridhishwi na jinsi serikali inavyoendeshwa. Huko nchini Tanzania,
Amewakumbusha wachezaji wetu wafahamu kwamba wao ni wanawake wanacheza mpira wa miguu, lakini kuna wakati wanapokuwa nje ya uwanja uhalisia wao kama wanawake upo pale pale.
Maoni yaendelea kutolewa juu ya kauli ya rais wa taifa hilo iliyokosolewa kuwa imewabeza na kuwadhalilisha wanawake wanaosakata kabumbu. Kadhalika tutakuarifu juu ya kizungumkuti kinachoendelea nchini Afghanistan wakati mataifa ya magharibi yakihangaika kuhamisha maelfu ya raia wake. Ninakukumbusha unayo nafasi ya kuchangia matangazo yetu. Wewe cha kufanya, tembelea kurasa zetu za Facebook na Instagram kwa anwani ya DW Kiswahili. Weka maoni, tutayasoma. Uchambuzi wetu wa ripoti mchana huu unaanzia Afrika Mashariki, ambako rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amemtaka makamu wake William Ruto aliyehudumu naye kwa miaka 9 kujiuzulu baada ya kuishambulia serikali ambayo inaitumikia. Kwenye mahojiano na wahariri wa vyombo vya habari katika taifa hilo la Afrika Mashariki, rais huyo ameeleza kuwa hafahamu kwa nini makamu wake ameamua kumshambulia kila wakati badala ya kuachia madaraka iwapo haridhiki na utendaji kazi wa serikali walioiunda pamoja. Kutoka mjini Nairobi, mwandishi wetu Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Rais Kenyatta aliyeonekana kamaki aliyesema hayo kwa mara ya kwanza tangu mahakama ya rufaa kutupilia mbali mpango wa maridhiano wa taifa BBI uliolenga kubadilisha katiba kwa kuitaja kuwa iliyokiuka sheria. Matamshi yake kwa mara nyingine akiongeza kaa la moto kati yake na makamu wake William Ruto ulioanzishwa na ushirikiano wake na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Kiongozi wa taifa la Kenya amemkosoa makamu wake ambaye amekuwa mkosoaji mkuu wa serikali ambaye alisema anawachanganya wapiga kura kwa matendo yake. Ruto amekisajili chama chake cha United Democratic Alliance licha ya kuwa katika chama tawala cha Jubilee na kubainisha wazi kuwa atagombea kiti cha urais.
The honorable thing that if you are not happy, actually, step aside and allow those who want to move on, move on, and then take your agenda to the people, which is what happens in any normal democracy.
Kitu cha heshima cha kufanya ni kujiuzulu na kuruhusu wanaotaka kuendelea waendelee, kisha ufikishe ajenda yako kwa wananchi, jambo ambalo hufanyika katika mazingira ya demokrasia.
You can't have your cake
Kwa upande mmoja, huwezi ukasema hauondoki na wakati huo huo unasema sikubaliani.
and eat it. You can't on the one hand say, I don't agree.
Kitumbua cha Ruto kiliingia mchanga wakati alipoanza kuzunguka nchi nzima kupiga siasa, huku rais akimwonya mara kwa mara kuwa ulikuwa wakati wa kuhudumia wapiga kura, jambo ambalo Ruto alilipuuza, huku akimuunga Ruto kwa kuunda msingi wa siasa za mwaka ujao kuwa haki yake ya kikatiba. Rais Kenyatta alimkosoa kuhusu njia anayotumia kufikia malengo hayo. Washirika wa karibu wa siasa wa Ruto walitimuliwa kwenye ngazi za juu serikalini baada ya Ruto kuendelea kupiga siasa. Kenyatta amebainisha kuwa hatoyumbishwa na misukosuko inayoshuhudiwa katika kutimiza malengo yake. Rais Kenyatta ambaye anakamilisha utawala wa mihula miwili ya miaka 10 amepuuzilia mbali mjadala wa kuahirisha tarehe ya uchaguzi mwakani, huku washirika wake wa karibu wakimsihi kubakia madarakani. Katiba ya Kenya inaeleza kuwa uchaguzi mkuu na ule wa bunge utafanyika kila Jumanne ya kwanza ya mwezi Agosti kila baada ya miaka 5. Uchaguzi mkuu ujao utafanyika tarehe 9 Agosti mwaka 2022. Mahakama ilipotengua mpango wa maridhiano wa taifa, rais amesema kuwa ni Wakenya waliopoteza, huku Ruto akisherehekea ushindi huo.
The court decision reaffirms
Uamuzi wa mahakama unadhihirisha kuwa taifa la Kenya linaongozwa kwa misingi ya sheria, sio misingi ya binadamu.
the rule of law, not the rule of men.
Aidha, matamshi ya rais yanajiri huku waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru akimshambulia Ruto kwa kutoa ahadi kwa vijana na kutumia Injili kuwashawishi wananchi. Mucheru amesema kuwa Ruto anatumia mbinu zilizopitwa na wakati. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Tunasalia kwenye kanda hiyo hiyo ya Afrika ya Mashariki na sasa nchini Tanzania. Matamshi ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyotoa hivi karibuni kwa wanawake wanaocheza mpira wa miguu hupoteza haiba ya kike na hata mvuto wa kupata mwenza wa kufunga naye ndoa bado yamehanikiza mjadala nchini Tanzania. Wakosoaji wanasema kauli hiyo ya Rais Samia inatweza utu wa mwanamke. Kutaka mtazamo zaidi kuhusu hilo, muda mfupi uliopita nimezungumza na Somoe Ng'itu, yeye ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu kwa wanawake nchini Tanzania, na kwanza nimemuuliza matamshi ya Rais Samia wameyapokeaje?
Tumeipokea vizuri kwa sababu kama mama, kama rais wetu amewakumbusha wachezaji wetu wafahamu kwamba wao ni wanawake wanacheza mpira wa miguu, lakini kuna wakati wanapokuwa nje ya uwanja uhalisia wao kama wanawake upo pale pale. Hivyo wasijisahau, wabaki wajitunze, kwa sababu kuna maisha baada ya kucheza mpira, kwa maana kwamba wanatakiwa ni wamama wazazi watarajiwa. Hivyo wajitunze, wasijifanye tofauti kwa sababu wanacheza mpira wa miguu ambao kwanza ulianza kuchezwa na wanaume.
Lakini rais anapotumia maneno kama wanawake wachezaji wanakuwa na vifua tupu, kwa maana maziwa labda hayaonekani ama wanakuwa wamekomaa kutokana na mazoezi, kauli kama hii nyinyi haiwapi tabu na wachezaji wenyewe haiwezi kuwavunja moyo?
Hapana, usitumie neno kuvunja moyo. Unajua ni tafsiri, lakini anarudi kule kule kwenye hali ya kiwana michezo. Kuna maumbile fulani yanajengeka, lakini kama taka maumbo limejengeka tofauti, bado uhalisia wa wewe kwamba ni mwanamke uko pale pale, haubadiliki. Kwa hiyo anaendelea kukumbusha kwamba ucheze mpira wa miguu, uwe mwanariadha, uwe mcheza mpira wa kikapu, hali ya kuwa kama wewe ni mwanamke bado uwanamke wako uwe pale pale, kwa sababu ya kujiandaa na maisha ya nje ya uwanja.
Wewe unasimamia mpira wa miguu kwa wanawake Tanzania. Tangu kauli ya Rais Samia ilipotolewa, wachezaji wamesema chochote? Unasikia chochote kinazungumzwa na wanaocheza mpira ambao ni wanawake?
Sasa mimi siwezi kuwasemea wachezaji, nadhani wachezaji wapo, wangesema kama mtu mchezaji mwenyewe anasema, lakini kama kiongozi tunazidi kuwakumbusha mabinti zetu wafahamu kwamba wao ni wachezaji na wanatakiwa wawe na nidhamu ndani na nje ya uwanja.
Ingawa wewe umetoa maelezo chanya kuhusiana na suala hili, sio wanawake wote nchini Tanzania wamepokea kwa mwelekeo huo. Kwa mfano, kiongozi wa tawi la wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Catherine Ruge, yeye anasema matamshi ya Rais Samia Suluhu ilikuwa ni udhalilishaji kwa wanawake, na yeye ni miongoni mwa wanawake wengine ambao wamekosoa matamshi hayo kuhusiana na
Siwezi kuwasemea wengine, uelewa uko tofauti, kila mtu anaelewa, ana mapokeo yake. Kwa hiyo tafsiri ya mwingine huwezi mimi nikaisemea tafsiri ya mtu mwingine. Ni kama vile tafsiri ya taifa letu haiwezi kuwa tafsiri sawa na taifa lingine ama jamii nyingine.
Ni Somoe Ng'itu, katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu kwa wanawake nchini Tanzania.
DW tunavuma kwa kishindo.
Waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amesema inaashiria hakuna uwezekano wa kuongezwa kwa muda wa zoezi la kuondoa watu nchini Afghanistan baada ya Agosti 31, wakati ambapo viongozi wa kundi la nchi saba tajiri duniani G7 wakijiandaa kwa mkutano wao ambao pia utajadili mgogoro huo. Msudi Mnette anaarifu zaidi.
Uingereza ndio mwenyeji wa mazungumzo hayo ya dharura kwa kundi la mataifa tajiri yanayofanyika baadaye leo hii, na imesema itaishauri Marekani kurefusha ukomo wa muda wao wa kusalia nchini Afghanistan. Ufaransa nayo imetoa wito wa kufanyiwa marekebisho ratiba hiyo. Lakini saa kadha kabla ya mkutano huo wa G7, Wallace amedokeza kwa kusema pamoja na rais wa Marekani Joe Biden na viongozi wa Taliban ambao kwa sasa wanashika hatamu ya uongozi mjini Kabul wameonyesha mashaka ya kuendelea kwa shughuli hiyo ya uokozi hadi kufikia Septemba. Waziri huyo wa ulinzi wa Uingereza anaeleza zaidi.
The good news, however, is that we have evacuated over 2,000 people in the last 24 hours.
Hata hivyo, habari njema ni wale tuliowaokoa ambao ni zaidi ya watu 2,000 katika kipindi cha muda wa masaa 24 yaliyopita.
That's another sort of 700 extra than we did last 24 hours.
Kiwango hicho ni kikubwa kuliko kile cha watu 700 katika masaa 24 ya kabla ya haya ya sasa.
It means we've
Hii inamaanisha tumewaokoa watu 8,600 tangu kuanza kazi ya uokozi Agosti 14.
evacuated 8,600 people since the beginning of this in August the 14th.
Na kimsingi tumevuka malengo ya uokozi ya zaidi ya watu 10,000 tangu Aprili kupitia programu ya ARAP.
And indeed, over 10,000. So we've broken the 10,000 barrier since April of all the ARAP.
Rais Joe Biden amepanga Agosti 31 kuwa ndio tarehe ya mwisho ya kuhitimisha zoezi la uokozi, ingawa aliacha milango wazi ya kurefusha muda huo endapo itahitajika. Hata hivyo, hapo jana Jumatatu, kundi la Taliban lilionya kwamba halitakubaliana na hatua yoyote ya kurefusha ya kuongezwa muda huo, ikisema hatua hiyo ni sawa na kuvuka mstari mwekundu. Taliban imekwenda umbali wa kusema kwamba hatua hiyo ni sawa na kurefusha muda wa ukaliwaji wa Afghanistan na wageni. Kabla ya mkutano huo unaotarajiwa wa G7, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema pamoja na majadiliano yao kujikita katika suala la kiuchumi kwa mataifa yao, Lakini pia jicho litaelekezwa kwa kina nchini Afghanistan. Katika hatua nyingine, mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema ana taarifa za uhakika za kufanyika kwa ukiukwaji wa haki za kiutu zinazofanywa na kundi la Taliban nchini Afghanistan, vikiwemo mauaji na vizuizi dhidi ya wanawake. Wakati hayo yakielezwa, rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema umoja huo sasa utaongeza misaada ya kiutu kwa taifa hilo kwa kuchangia nyongeza ya euro milioni 200 kutoka kiasi cha awali cha euro milioni 50. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika tangazo hilo pia atalitoa katika mkutano wa kilele wa mataifa ya G7 baadaye leo.
Alikuwa ni mwenzangu Sudi Mnette.